Tito 1:4. Tito 1:4. Alafu Second Peter chapter 1:1. Hiyo tunaweza somewa Second Peter 1:1. Hizo vipengele nimekuambia zote, ukisoma utakuta imani inazungumzia ni roho.
Second Peter 1:1.
Yeah.
Petro, mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Endelea.
Huyo mwenye mwandishi utasoma, tukisoma utaiendelea kidogo, lakini si hatuna muda. So imani ni roho na iko ndani ya neno la Kristo. Iko ndani ya neno. So maombi, unapowaombea waamini ni kuomba waamini wajue, ni kuomba waamini wajue ama wapate kujua upora wa ukuu wa Kristo. Waamini wapate kujua upora wa ukuu wa Kristo, macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Tunaomba kuwa na maarifa sahihi pasipokuwa na itilafu yoyote. Tunaomba tukuwe na maarifa sahihi kuweza kujua wewe ni nani ndani ya Kristo. Ujue sana mwana wa Mungu. Unafaa umjue sana mwana wa Mungu. Tunaomba kukuwa na maarifa sahihi pasipokuwa na itilafu yoyote, kuweza kujua wewe ni nani ndani ya Kristo. Ni jambo sana nzuri kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, ni hatua nzuri. Ujue sana mwana wa Mungu, unahitaji kumjua sana Kristo. Ujue kazi ya Yesu msalabani. Haya ni mambo, yani muamini hana upungufu wa imani, hana shida ya imani. Muamini shida yake ni kujua, anahitaji tu kujua. Kujua una uzima wa milele. Unahitaji kujua una uzima wa milele. So unapoombea waamini unasema kwamba ninaomba macho ya mioyo yatiwe nuru. Ninaomba ili wapate maarifa ya kujua ya kwamba wanao uzima wa milele ndani mwao. Ni mambo ya kuwaombea. Kujua wakati wote kwamba Muumba ukusikia. Unahitaji kuomba ili kwamba waamini wajue kwamba siku zote wanapokuwa mbele za Mungu wanawasikia. Si mambo ya kusema hapa nimekosea sasa hata nisikia nitubu kwanza sijui nifanye nini. Kuna wakati mwingine mtu husema sijui kuna ukiona maombi haingii vizuri sijui una praise kidogo ama sijui unaabudu kidogo ndio usikie upenyo. Huo ni mambo tu ya kuwasawasa tu. Lakini upenyo uko tu ndani mwako. Haleluya. Wewe kama tu hutaki kuomba ni mfifu, ni mfifu tu. Waacha kusingizia sijui nini. So wakati wowote tunahitaji kuomba hata kama umekosa, wewe ni mwana. Haleluya. Kwani mwana akikosa huwa haendi kuomba baba kitu? Hata kama umekosea wewe unafaa ujue kwamba mimi ni mwana, baba unisikia. Ama ni baba yupi huwa asikii wanawake mtoto wake kwa sababu amekosea? Si anamsikia tu. So kujua nini tunahitaji kujua nini maana ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Muamini unapoomba ni kwamba waamini wapate hayo maarifa juu ya kifo cha Kristo na kufufuka kwake. Unahitaji kujua hitaji ulilo nalo. Haleluya. Hebu sikia, unahitaji kujua hitaji ulilo nalo kwamba tayari una mahitaji. Unaifaa ujue kwamba si kwamba ninapoenda kumwomba Kristo ndiye ananipatia. Unahitaji kujua kwamba miaka 2000 iliyopita Kristo aliandaa mahitaji yangu na yako tu tayari, yako available. Ni mimi kwenda tu kufanya nini? Ninaenda kuyaaminia niyapokee. Haleluya. Maana Yesu ameshafanya kila kitu. Si kwamba unapoomba ndiye anafanya, alishafanya kazi yote imekamilika ndani ya Kristo. Kuomba kwako hakumshawishi akutendee. Usifikirie unapoomba ndio unamshawishi. Kuomba tu ni kufanya, ni kudhihirisha. Unapoomba unadhihirisha nguvu zinazokaa ndani mwako za Kristo ziweze kudhihirika, ama unasababisha nguvu ya Kristo kudhihirika katika mahitaji. Haya mahitaji yanahitaji, unapoomba nguvu ya Kristo inadhihirika na inafanya yale mahitaji kuweza kuonekana ama kuweza kutatuliwa.
So usifanye kwamba ati naomba na kumshawishi. Watu wanamshawishi Mungu sana. Yaani unalia, unajipembeleza, unakaakaa. Baba ninakuomba tu, yaani wewe ni mzuri sana Baba. Yaani unampamba na maneno ati ndiye akupatie. Usiwe na hiyo dhana. Onekana ni kumsifu tu Bwana, msifu kwa maneno, lakini si kwamba ninamsifu ndiye anipe. Tulifundishwa kwamba sijui unafaa unampamba na maneno, sijui nini, alafu ndio unamwambia sana nataka unipatie. Hakuna kitu kama hicho katika maelekezo ya mitume. Tunahitaji kujua kwamba tuliponywa tayari. Haleluya. Wakati mtu unakuwa mdhaifu, unafaa ujue kwamba uliponywa. Una madhaifu na una magonjwa. Kujua wewe ni upendo, wewe una upendo ndani yako. Unahitaji kujua wewe una upendo ndani yako tayari. Maana wengine wao wanasema tuchasa upendo. Wewe unafaa ujue tu kwamba nina upendo wa Kristo ndani yangu. Kujua uzuri na wasifu wa Mungu kwa ajili yako. Unajua kuna watu hawajui Mungu, hawajui wasifu wa Mungu. Unahitaji kujua uzuri na wasifu wa Mungu. Kujua Baba alimfunulia, alifanya nini? Alifunuliwa ndani ya Kristo. Unahitaji kujua Baba alifunuliwa ndani ya Kristo. Unahitaji kujua Torati iliishia kwa Kristo. Unahitaji kujua. Haya ni mambo tunazungumza, unahitaji kujua. Unafaa ujue wasifu wa Baba. Sijui kama wewe unajua wasifu wa Baba. Kama unaenda mbele za Mungu ya kwamba leo anaweza kunipatia, nikienda kesho hawezi kunipatia, basi wewe hujui wasifu wa Mungu. Utakuwa hujui kabisa. Ati leo Baba anakasirika, kesho anakuwa mzuri. Ati leo Mungu ako kwa mti, kesho ukienda ana hayuko kwa mti. Ati ukikosea Mungu ametoka kwa mti. Wakati umetenda mazuri, ati ndio Mungu anakuwa kwa mti akupatia. Mungu hana vitu vya mti sijui nini. Ni mapenzi yake kukusikiliza na kukupatia. Tunahitaji kujua wokovu ulipata kwa imani, sio kwa matendo. Unajua usipojua kwamba wokovu ulipata kwa imani na wala si kwa matendo, utaanza kujaribu kuleta matendo yako kutunza wokovu ambaye ni makosa makubwa. Unahitaji kujua wokovu ulipata kwa imani wala si kwa matendo. Ha? Na hilo jambo tunahitaji sana kulijua. Ukijua tu wokovu wako ulipata kwa imani na uishi kwa imani. Lakini unapoanza kujitunza ati unaepukana, sijui unafanya nini, nafaa nijitunze hivi, nisifanye hivi, nikifanya hivi nitakuwa namkwasa Mungu, sijui nini. Yani inamaanisha unatunza, unasema natunza wokovu. Wokovu wangu na utunza. Wewe huwezi tunza wokovu bwana. Unahitaji kujua uliondolewa dhambi. Pia ni jambo tu la kujua uliondolewa dhambi. Kuna siku moja nimeongea na mtu Facebook. Alikuwa ameandika kwamba hakuna mwenye, alikuwa kipengele cha Roman chapter 6 akasema kwamba vile hapo imeandikwa kwa hiyo Warumi ya kwamba vile ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki. Hakuna mwenye haki duniani sijui nini na nini. Nilisikia tu nimecheche, yani nilisikia moto humu ndani nikasema mpaka ikabidi tu niandike fundisho kwa page yake. Ilibidi niandike fundisho refu kwa page yake na vipengele vya kuconfirm ili aelewe yeye ni mwenye haki ndani ya Kristo. Unajua mimi nasikia vibaya unapopost unasema hakuna mwenye haki bwana, alafu nimesoma. Unajua unaposoma unasikia unaumia. Mimi ni mwenye haki. Huyo mtu hata mwenye maandiko utakuta ni mwenye haki lakini hajijui. So unahitaji kujua ya kwamba uliondolewa dhambi. Unahitaji kujua kwamba una msamaha wa dhambi milele, una msamaha milele. Unahitaji kujua ulikombolewa milele. Unahitaji kujua ulihamishwa toka nguvu za giza, uko ndani ya ufalme tayari. Maana kuna wengine wanasema ufalme wako ukuje, tunaomba ufalme ushuke. Unahitaji kujua tayari ufalme unakaa ndani mwako, ulishahamishwa kutoka katika nguvu za giza. So ni wajibu wetu kupenda na ni wajibu wetu kuomba. Kujua ni maana sana. Kujua ni jambo nzuri na ni jambo kubwa sana. Na pia unahitaji kujua kupenda. Unahitaji kujua nini maana ya maombi. Ni kitu ambacho muamini anafaa ajue nini maana ya maombi. Sio swala la kujua dhambi. Si swala la kujua dhambi, maana watu wanajua dhambi sana kuliko imani ama kuliko haki.
Sio suala la kujua dhambi na ni nini na ni nani aliye na dhambi. Hapana, hilo si swala lako. Ni vibaya sana wewe kuanza kujua dhambi na kuanza kujua ni nani aliye na dhambi. Hiyo si swala lako. Wewe ni mtu wa haki, unahitaji kuzungumza haki. Tunafaa tupende ndugu. Kupenda ndugu ni kuomba kwa ajili ya mahitaji ya mwingine. Kupenda ndugu ni kuomba kwa ajili ya mahitaji ya mwingine. Mimi sijui kama unaombea wengine kwa ajili ya mahitaji yao, sijui. Unajua ni vibaya sana ati wewe huo tu unang'ang'ana kwamba naomba nani apate kazi, lakini umuombeangi masuala ya roho. Nafikiri nimetaja vitu vingi kuhusiana na roho. Uombe ili apate kujua ABCD, ajue aliondolewa dhambi nini na nini nini na nini. Ukiomba huyu mtu ataanza, atasaidiwa, anza kupata ufahamu. So kupenda ndugu ni kuomba kwa ajili ya mahitaji ya mwingine, wapate kujua jinsi ilivyo ukuu wa utajiri wa Kristo. Unahitaji kuomba ili mtu ajue jinsi ilivyo ukuu wa utajiri wa Kristo. Ufai kusukumwa kwa maombi kwa ajili ya matatizo. Haufai kusukumwa kuomba kwa ajili ya matatizo. Watu wengi wanaomba kwa sababu wameona matatizo. Hiyo si sahihi. Ati unaomba tu kwa sababu hata hebu uliza watu wengi ambao wanaenda kwa mifungo. Utakuta mtu anafunga kwa sababu gani? Kwa sababu ameona kuna machangamoto yako mbele, ama amesikia kasi yatafutwa. Sasa inabidi aingie kwa maombi kasi yasifutwe. Tuache hii mchezo, huo ni mchezo tu. Hufai kusukumwa kwa maombi kwa sababu mambo yameharibika katika maisha yako. Kuomba ni kila siku na ni maana, yaani kuomba ni maisha. Leo watu hawaombeani. Watu wengi ni wabinafsi. Watu hawaombeani, watu wengi ni wabinafsi. Mtu anajiombea tu peke yake, si vizuri. Tunapojitoa katika maombi ya kuombea watakatifu, kunakuwa na uwepesi wa kutoa pia kwa ajili ya wenzetu. Tunapofanya nini? Tunapojitoa katika maombi ya kuombea watakatifu, kunakuwa na wepesi wa kutoa pia kwa ajili ya wenzetu. Fedha zinahitajika. Tunapoomba wepesi unapatikana kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya wenzetu. So kuomba kunaambatana na kutoa kwa sababu ya kile kisima kinachoomba ni kile kile kinachotoa. Kuomba kunaambatana na kutoa, maana kisima hicho kinachoomba ndio hicho hicho kinachotoa. So prayer ama giving is our culture. Prayer and giving is our culture. Kuomba na kutoa ni utamaduni wetu. Kuomba na kutoa, huo ni utamaduni wetu. Maombi na kutoa ni asili yetu. Maombi na kutoa ni asili yetu, ndio maisha yetu, ni kama utamaduni wetu. Ukianza kuwa mtu wa kuomba, hata utoaji wako unabatilika. Ukikuwa mtu wa kuomba, hata utoaji wako unabatilika. Prayer and giving is our culture. Maombi ni kutoa. Maombi na kutoa ni asili yetu, ndio maisha yetu, ni kama ni utamaduni wetu. Ukianza kuwa mtu wa kuomba, hata utoaji wako unapatilika. Angalia watu ambao wanaomba, utoaji wao huwa unapatilika na pia kubarikiwa kwao kunapatilika. Maombi inaambatana na kupokea. Maombi inaambatana na kupokea. Maanake pia unapokuwa katika maombi unafaa expect kupokea. Hiyo tu ni karandi, ni lazima tu katika ukiwa mtu wa kuomba tarajia kupokea. Andika 1 John chapter 5 14 to 15. 1 John chapter 5 14 to 15. Utakuta kwamba tukiomba maandiko yanasema utusikia. So maanake tunazo haja zetu mbele zake, tunapata kusikiwa tunapoleta hoja zetu kwake. Hebu tusomee kwa hii, tumalizie kwa hiki kipengele, tusome tu kipengele peke yake. 1 John chapter 5 14 to 15.
1 John 5:14 to 15.
Hapo kuna kisungumkuti kidogo.
Nasema, na kama tukijua kwamba hutusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Mtu
Anasema so ukishajua kwamba Mungu hutusikia wakati wote, basi unafaa uamini kwamba haja zako unazoomba unazo.
oh, sorry, nilianzia 15.
So anzia 14.
14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake.
Hapo. Ati tukiomba kitu sawa sawa na
Mapenzi yake.
sasa unajua unasaulisha mapenzi ya Mungu ni yapi? Sasa ndio wakati mwingine hapo kinakuwa kisungumkuti, mtu anasema sikuomba kwa mapenzi yake. Sasa mapenzi yake ni yapi? Maana sema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake utusikia ni yapi? Neno pale kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake haifai kuwa hivyo. Haifai kuwa ya kwamba tukiomba, hebu rudia kusoma hapo.
Nasema tukiomba kitu, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Ya jina original sio hilo. Maana hapo ndio unakuta hata wewe hata ukisoma utasema sasa mapenzi yake ni yapi? Sasa nitachuacha ninaomba mapenzi ya Mungu, si ni kweli? Alafu tu nakwama. Inafaa iwe hivi katika original yake. Katika original yake inafaa iwe na huu ndio ujasiri tulio naye kwake, ya kuwa tukiomba kitu chochote kama ilivyo mapenzi yake anatusikia. Acha nirudie. Wala wewe nataka kuandika hicho hapo mahali. Maana hapo ukisoma inasema kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Hiyo ni confusion kubwa. Maana ukiomba hivyo kusema tu kweli hata wewe mwenyewe utajiuliza na mapenzi yake ni yapi? Na nitachuacha ninaomba mapenzi ya Mungu. Original yake inafaa iwe huu ndio ujasiri tulio naye kwake. Huu ndio ujasiri tulio naye kwake ya kuwa tukiomba kitu chochote kama ilivyo mapenzi yake. Tukiomba kitu chochote kama ilivyo mapenzi yake anatusikia sawa sawa na mapenzi yake. So mapenzi yake hapo ni nini? Kutusikia. Mapenzi yake hapo ni kutusikia. Mapenzi ya Mungu hapo ni kutusikia wakati wowote unaposema na Baba. So ujasiri tunaupata hapo namba 13. Ukisoma hapo namba 13 tunapata ujasiri. So ujasiri, neno ujasiri manake ni uhuru. Ujasiri ni kuwa na uhuru wa kusema na Baba, unakuwa na uhuru. Manake unakuwa na uhuru kwamba mimi nina uzima wa milele na pia utusikia. So wale Yesu anasema nao kwa Mark chapter 11:24. Kuna wale Yesu amesema nao kwa Mark chapter 11:24 ni wale hawakuwa wamepokea imani, hawakuwa wamepokea kusaliwa upya. Manake hawakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini wale ambao wa Yohana anazungumza 1 John chapter 5:14 to 15 ni wale ambao tayari wana imani, tayari wana imani ndani mwao. Sasa walio na imani ndani yao wanahitaji tu kujua kwamba wanapoomba Mungu wasikia. Ni mapenzi yake kuwasikia. Amina. So msisitizo wa Yohana ni kujua, ni kuwa na maarifa. Hiyo 1 John 5, kwanza ukisoma hiyo 1 John chapter 5 kuanzia 1 mpaka huko mbele, msisitizo wa Yohana ilikuwa ni kwamba, hadi ukisoma katika mkutano utapata kwamba msisitizo wake ilikuwa ni kujua, ni kuwa na maarifa, kujua unao uzima, unazo haja zako unasoombea ama unasoomba, kujua kwamba utusikia. Ndio msisitizo wa ndugu yetu ama mse Yohana alikuwa anataka wajue. Lakini ile ya Mark chapter 11:24 hiyo walioandikiwa hao nao walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Bado walikuwa na kibarua cha kufanya. Lakini maana walikuwa kwanza wakuja kuamini ufufuo, ndani ya ufufuo wapokee Roho. Lakini hawa wa Yohana wameshajazwa na Roho Mtakatifu, wamesaliwa upya, so wanahitaji tu kuwa na maarifa kwa kwamba katika maombi wanapoomba Mungu huwasikia. Kuna mtu ana swali? Malizia.